Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Sawa. Sasa tumekutana briefly kama mnavyofahamu, nchi yetu kwanza kwa ujumla, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inaendeleza jitihada za kuendelea kutekeleza sera zetu mbalimbali, lakini moja ya sera kwa sasa tunaitekeleza kwa kasi na kwa nguvu ni sera ya maendeleo ya michezo. Mnafahamu michezo ni uchumi, michezo ni ajira, lakini michezo pia ni afya. Kwa hiyo ujio wa serikali leo pia kwa ujumla wake ni kuonyesha umakini wetu na azma yetu kwa sasa kuwa karibu na wadau mbalimbali wa sekta zetu hizi, utamaduni, sanaa na michezo, lakini leo tuko kwenye michezo. Kwa hiyo ni nia mpya na endelevu ya kuhakikisha kila mahali ambapo kuna jambo la michezo linatokea mtatuona tukipartner na kushirikiana na wadau husika. Kwa nipo leo kwa niaba ya serikali kama ambavyo imetambulishwa. Kwa upande wa soka, timu yetu ya taifa, Taifa Star, ina jambo kubwa, na kwa maana hiyo nchi yetu ina jambo hapo kesho kutwa tarehe 11 na baadaye tarehe 14 Madagascar. Nchi yetu ipo kwenye mapambano ya kufuzu kuelekea kombe la dunia, na mchezo wa kesho kutwa na DRC ni wa muhimu sana. Sasa niko hapa kwanza kwa niaba ya serikali, la kwanza kuwathibitishia Watanzania kwamba serikali iko pamoja na wadau. TFF namuona hapa katibu mkuu yupo, Mwanaboizia Kidau, lakini unamuona mkurugenzi wa michezo yuko, mkurugenzi wa BMT pale, lakini pia tuna mzee wetu Azim Dewji ana jambo lake, mtamsikia baadaye kwenye kuhamasisha. Kwa hiyo wadau wote tumekuja hapa kuthibitisha kwamba tuko pamoja, tuko wamoja kama siku zote of course, lakini kwa leo ni kuthibitisha umoja wetu kwamba tunaendelea, na kwa sasa kwa sababu ni jambo la Taifa Star, kuendelea kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri na nchi yetu inafuzu kwa mara ya kwanza kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo tuna mechi yetu na Kongo, tuna mechi yetu baadaye na Madagascar. Mwenyezi Mungu akitujalia tuende kwenye playoff ile ya mechi au nchi 10 ambayo tutacheza mechi mbili, moja nyumbani, moja away. Kwa ujumla, kwa upande wa serikali tumejitahidi pamoja na wadau kuangalia kama kuna changamoto zozote kuhusu kambi, ataeleza katibu mkuu wa TFF nini kinaendelea. Lakini nimemuona Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu siku ameikabidhi zawadi za viwanja pale Ikulu timu ya Twiga iliyofanya vizuri AFCON, iliyofanya vizuri kwenye COSAFA. Alieleza pia azma yake kuona timu za wanaume pia zinafanya vizuri, na bahati nzuri Taifa Star iko hapo kwenye position nzuri. Kwa hiyo pia ni maelekezo na ni nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona Taifa Star inafanya vizuri. Lakini mnafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wiki moja hii amekuwa karibu sana na sisi wadau wa soka kwa upande huu wa Taifa Star, na amekuja hapa kukaa na wadau na hata kuchangisha kidogo kuongeza nguvu, lakini vile vile ameitembelea timu kambini na nafikiri huenda leo au kesho akatembelea timu. Kwa hiyo serikali iko karibu sana na timu yetu, na sisi tunadhani mpaka sasa hakuna tashtiti yoyote. Sasa ambao hamjui maana ya tashtiti mtaangalia kamusi, lakini hakuna tashtiti wala jakamoyo. Sasa kama tena jakamoyo nao ni msamiati, inabidi BAKITA watusaidie. Kwa hiyo sisi kama serikali, cha pili cha muhimu sana ni kuwaomba na kuwahamasisha mashabiki. Kazi ya wachezaji wetu wataieleza huko maandalizi, katibu mkuu ambaye pia ni kocha. Lakini sisi serikali tunahamasisha Watanzania tujitokeze. Tumepata nafasi kwa sasa, mnafahamu michezo inachezwa katikati ya COVID-19 au uviko 19. Kwa kuna wakati tunakosa nafasi mashabiki kuingia, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF tumejenga hoja na kule CAF wameridhia na FIFA wameridhia kwamba mechi hii kwa capacity ya uwanja wetu mashabiki 30,000 wataruhusiwa kuingia uwanjani. Vijana wetu tutaelezwa, lakini mimi nasema sisi sasa wachezaji wa 12 ndio nia yangu leo na nira yangu kusisitiza kwamba tuje hapa Mkapa. Tuje Mkapa, tuwatie moyo vijana wetu, Kwa hiyo mimi niwaombe hata kabla hujaja Mkapa, hata kuanzia leo, kila Mtanzania popote alipo, piga dua, lakini fanya kitu fulani ambacho baadaye tutaeleza. Fanya chochote unachoona unaweza kuwapa spirit, yani kuwatia moyo wale vijana wetu walioko kambini ambao wanajiandaa. Posti chochote, kuipongeza timu, kuitakia heri. Wasanii, wanahabari leo ndo tumewaita, lakini wakulima, wafanyakazi popote pale walipo, taifa liko vitani. Tunapozungumzia kombe la dunia kwenye mchezo huu wa soka, ndo the biggest sporting event, ndiyo tukio kubwa kuliko yote katika mchezo wa soka, na huenda sijafanya tathmini, huenda duniani kama kuna tukio kubwa kuliko yote linaloleta watu pamoja na vitu kama hivyo.